Blaza kwema?
Kwema, nani mwenzangu?
Mimi naitwa Elisha Pius hapa, mwandishi wa habari wa Real Media. Tamani kwa muda wako na mawili matatu taka tuzungumze kidogo hapa.
Nini bwana, usiku bwana, muda wa kupumzika, kuna nini tena huko?
Samani kidogo, najua muda umeenda kiongozi, ni muda wa familia, lakini kuna mambo mawili matatu nataka nifahamu tu kuhusiana na nasikia kilichotokea. Poleni sana huko. Mambo yamekaaje sasa? Kwa hiyo sasa hivi wanakaa meza moja au inakuwaje?
Pole pole. Hiyo pole ya nini? Kuna nini ambacho kimetokea?
Nimeona kwamba kuna habari zinazagaazagaa sana kwamba kocha mkuu Nabi na Cedric Kaze kocha msaidizi kama vile ni wanataka kukunjana hivi, inakuwaje?
Habari hizo wewe umezipata wapi na nani amekwambia hizo habari?
Sasa zinazagaazagaa tukaona hapana, hatuwezi tukazungumzia tu, labda tuulize wewe kidogo, unaendaga endaga pale unafahamu kidogo mawili matatu.
Wewe umezipata saa ngapi?
Zipo mbona mitandaoni zipo blaza, zipo tu mtandaoni zinaendelea, tukaona hapana, hatuwezi kuandika kitu ambacho hakina uhakika, tuone angalau tukuulizie wewe kwamba tumesikia bwana amekunjana ngumi kabla ile mechi ya baada ya mechi ya Omdurman ilivyoisha ile, mkawa mnapishana, wamepishana kauli kwamba Nabi yeye anataka amweke benchi Aziz Ki kwa sababu yeye Aziz Ki alichelewa kujiunga na timu, lakini Kaze yeye anataka Aziz Ki aanze. Sasa tumeona amekunjana, vipi, unaweza kuna uthibitisho wote hapo?
Mambo ya klabu ni kwamba kuna msemaji wa klabu ambaye watu wengi mnamjua, waandishi wa habari wote mnamjua, na yupo huru kufanya kazi na kila media. Ali Kamwe mnaweza kufanya naye kazi, yeye anajua mengi zaidi. Kwa nini usimtafute Ali Kamwe kwa muda huu ukamuuliza hao maswala?
Sawa. Sawa, lakini tumeona kidogo tukijaribu kuuliza wewe kama hilo jambo lipo kwamba au imekuwaje?
Sasa kama yapo kweli, wewe utafaidika nini? Kama lipo kweli limetokea, utafaidika na nini?
Jamii inataka kufahamu tu kwamba hao watu wanakaa meza moja, wanakula pamoja au kila mtu anakula meza yake.
Wale wote ni makocha wetu. Kwa hiyo sintofahamu zinatokea mnapokuwa pamoja, mnafanya kitu kimoja, mnataka maendeleo kwa ajili ya klabu, lazima mipishano iwepo. Migongano ni kawaida kwenye kazi. Kwani kuna ubaya hapo?
Lakini unavyoona kwamba inawezekana Cedric Kaze yuko sahihi kwamba Nabi asikilize ushauri wa mwenzie.
Nimekwambia hivi, kwenye kazi mambo hayo yanatokea.
Basi asante blaza, asante sana.
Kwani wewe hujawahi kuona wachezaji wa Yanga au wa Simba wanapishana, wanazozana kwenye mechi?
Sawa, wanaweza kuzozana, lakini hili tunaliona kama kubwa sana ili la kurushiana ngumi wazi wazi pale ya Vikitaoni.
Ili wewe ndio unataka ulifanye kubwa.
Lakini kawaida kwenu.
Wewe unataka ufanye wewe ndio liwe kubwa, na nyinyi waandishi wa habari tunawajua.
Haya blaza, asante.
Tunawajua kwa kukuza mambo. Jambo dogo mnataka mlikuze liwe kubwa.
Yani sisi tunataka jamii ifahamu tu kwamba kama walitaka kukunjana tujue shida ni nini.
Sasa kama umekunjana wewe unafaidika nini?
Blaza, kwa heri, asante, usiku mwema.
Bado usinitafute tena bwana.
Nashukuru, asante, usiku mwema bwana. Samahani sana kwa usumbufu.